Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naomba sasa nimwite Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, ili sasa aweze kutuelezea kuhusu hali ya uchumi wa taifa, lakini pia atupitishe kwenye mpango wa taifa kwa mwaka wa fedha 2019 2020. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, karibu sana kwa hotuba yako. Karibu Dr. Mpango.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee na kujadili taarifa ya hali ya uchumi kwa mwaka 2018 na mpango wa maendeleo wa taifa 2019-20. Pamoja na hotuba hii, nawasilisha vitabu vya taarifa ya hali ya uchumi kwa mwaka 2018 na mpango wa maendeleo wa taifa 2019-20, ambapo taarifa hizi ndiyo msingi wa bajeti ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha 2019-20 itakayowasilishwa bungeni leo jioni. Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia uzima na afya njema. Kipekee nimshukuru sana kwa jinsi anavyoendelea kulijalia taifa letu amani na utulivu na kutuwezesha kukutana katika mkutano huu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kujadili namna ya kuharakisha maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, taifa letu limebarikiwa kuwa na kiongozi shupavu, mchapakazi, mwenye maono na uthubutu wa kimaendeleo. Naomba uniruhusu nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi anavyoendelea kuliongoza vyema taifa letu. Kwa kipindi hiki cha miaka mitatu na nusu ya utawala wake, tumeshuhudia kuimarika kwa uchumi ambapo ukuaji umefikia asilimia 7.0. Mfumuko wa bei umedhibitiwa kuwa katika tarakimu moja, miradi mikubwa ya maendeleo inatekelezwa, uwajibikaji katika utumishi wa umma unaimarika na kero za wanyonge zinatatuliwa. Mimi na wenzangu serikalini tunaahidi kuendelea kumpatia Mheshimiwa Rais ushirikiano wa hali ya juu. Aidha, ninamshukuru kwa kuendelea kuniamini kuongoza Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Spika, kipekee naomba niwapongeze Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Kassim M. Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni kiongozi wa shughuli za serikali hapa bungeni, kwa uongozi wao mahiri katika kumsaidia Mheshimiwa Rais. Aidha, naomba kumpongeza Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, mbunge, kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa Waziri wa Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Spika, hoja ninayoiwasilisha hapa imetayarishwa kwa kuzingatia dhana ya ushirikishwaji mpana wa jamii, ambapo tumepata maoni na ushauri kutoka katika makundi mbalimbali ya jamii na taasisi za serikali. Siwezi kuwataja wale wote waliotoa maoni na ushauri hadi kufikia hapa, lakini ni vema nitambue mchango mkubwa wa bunge hili kupitia kwako Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile nichukue fursa hii adhimu kumpongeza mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Bajeti, Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, mbunge, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki, mbunge, pamoja na wajumbe wote wa kamati ya bajeti kwa ushauri makini waliotupatia wakati wa uandaaji wa kitabu cha hali ya uchumi kwa mwaka 2018 na mpango wa maendeleo wa taifa 2019-20. Ushauri wao umetumika kikamilifu katika uandaaji wa hotuba na vitabu ninavyowasilisha mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, taarifa ya hali ya uchumi kwa mwaka 2018 na mpango wa maendeleo wa taifa 2019-20 vimeandaliwa kwa kuzingatia vipaumbele vya mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano na ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ili kuleta mchango wa haraka katika maendeleo ya uchumi wa taifa.
Umuhimu wa kumalizia miradi inayoendelea ili kupata matokeo tarajiwa, kuweka msukumo mkubwa katika kuboresha mazingira ya kufanya biashara na kuwekeza hapa nchini ili kuongeza ushiriki wa sekta binafsi katika kukuza uchumi na kujenga uchumi wa viwanda na maendeleo ya watu. Mwenendo wa hali ya uchumi kwa mwaka 2018. Na naomba Mheshimiwa Spika nianze na uchumi wa dunia. Mheshimiwa Spika, mwaka 2018 uchumi wa dunia ulikuwa kwa asilimia 3.6 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 3.8 mwaka 2017. Kupungua kwa kasi ya ukuaji wa uchumi kulitokana na kushuka kwa ukuaji wa uchumi kwa nchi zilizoendelea na zinazoendelea kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo kupungua kwa mahitaji ya bidhaa na huduma kutoka nje, hali ya wasiwasi kuhusu madhara ya Uingereza kujitoa Jumuiya ya Ulaya, yani Brexit, kushuka kwa kasi ya uwekezaji, mvutano wa kibiashara baina ya China na Marekani, kudorora kwa soko la fedha katika nchi za Argentina na Uturuki na mvutano wa kisiasa Mashariki ya Kati. Aidha, mfumuko wa bei wa dunia uliongezeka na kufikia wastani wa asilimia 3.8 kutoka wastani wa asilimia 3.1 mwaka 2017. Uchumi wa Afrika na kikanda. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, wastani wa kasi ya ukuaji wa uchumi iliongezeka hadi asilimia 3.0 mwaka 2018 ikilinganishwa na asilimia 2.9 mwaka 2017. Ukuaji huu ulitokana na ongezeko la mahitaji ya bidhaa pamoja na marekebisho ya sera za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, mwenendo wa uchumi wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki unaonesha kuwa uchumi wa Rwanda ulikuwa kwa asilimia 8.6 mwaka 2018 ikilinganishwa na asilimia 6.1 mwaka 2017. Uchumi wa Uganda ulikuwa kwa asilimia 6.1 mwaka 2018 ikilinganishwa na asilimia 5.9 mwaka 2017. Uchumi wa Kenya ulikuwa kwa asilimia 6.3 ikilinganishwa na asilimia 4.9 mwaka 2017. Uchumi wa taifa. Pato la taifa. Mheshimiwa Spika, mwaka 2018 serikali kupitia Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilifanya maboresho ya takwimu za pato la taifa kwa kutumia mwaka 2015 kama mwaka wa kizio kutoka mwaka wa kizio wa 2007. Kufuatia marekebisho hayo, mabadiliko kadhaa yalijitokeza ikiwa ni pamoja na mfumo na ukubwa wa pato la taifa, viwango vya ukuaji wa pato la taifa kisekta, mchango wa sekta mbalimbali katika pato la taifa na uwiano wa viashiria mbalimbali kwa pato la taifa. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa takwimu mpya za mwaka wa kizio wa 2015, pato halisi la taifa lilikuwa kwa kiwango cha asilimia 7.0 mwaka 2018 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 6.8 mwaka 2017. Ukuaji huu ulichochewa zaidi na kuongezeka kwa uwekezaji hususan katika miundombinu kama vile ujenzi wa barabara, reli na viwanja vya ndege, kutengemaa kwa upatikanaji wa nishati ya umeme, kuimarika kwa huduma za usafirishaji na hali nzuri ya hewa iliyopelekea uzalishaji mzuri wa chakula na mazao mengine ya kilimo. Shughuli za kiuchumi zilizokuwa kwa kasi kubwa ni pamoja na sanaa na burudani ambayo ilikuwa kwa asilimia 13.7, ujenzi asilimia 12.9, uchukuzi na uhifadhi wa mizigo asilimia 11.8, shughuli za kitaaluma, sayansi na ufundi asilimia 9.9, habari na mawasiliano asilimia 9.1. Sekta ya kilimo ilikuwa kwa asilimia 5.3. Sekta zilizotoa mchango mkubwa katika pato la taifa ni kilimo ambayo ilichangia asilimia 28.2, ujenzi asilimia 13.0 na biashara na matengenezo asilimia 9.1. Mheshimiwa Spika, mwaka 2018 pato la wastani la kila mtu lilifikia shilingi 2,458,496 kutoka shilingi 2,327,395 mwaka 2017, sawa na ongezeko la wastani wa asilimia 5.6.
Kiasi hicho cha pato la wastani kwa kila mtu kwa mwaka 2018 ni sawa na dola za Marekani 1090 ikilinganishwa na dola za Marekani 1044 mwaka 2017, sawa na ongezeko la asilimia 4.4. Mwenendo wa bei. Mheshimiwa Spika, mwaka 2018 mfumuko wa bei uliendelea kubaki katika wigo wa tarakimu moja na kufikia kiwango cha chini kabisa kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 40 iliyopita. Mfumuko wa bei ulipungua kutoka wastani wa asilimia 5.3 mwaka 2017 hadi wastani wa asilimia 3.5 mwaka 2018. Hadi mwezi Aprili 2019 mfumuko wa bei ulifikia asilimia 3.2 ikilinganishwa na asilimia 3.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Kiwango hicho cha chini cha mfumuko wa bei kilitokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kwanza, kuimarika kwa hali ya upatikanaji wa chakula katika masoko ya ndani na nchi jirani. Uzalishaji wa chakula nchini ulifikia tani milioni 15.9 ikilinganishwa na mahitaji ya tani milioni 13.3 kwa kipindi hicho, hivyo kuwa na utoshelevu wa chakula kwa wastani wa asilimia 124. Na sababu ya pili ni utekelezaji madhubuti wa sera za fedha na bajeti. Utekelezaji wa sera za fedha kwa mwaka 2018-19. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania iliendelea kutekeleza sera ya fedha kwa lengo la kuhakikisha kuna utoshelevu wa ukwasi kwenye uchumi kuendana na malengo mapana ya uchumi ya kuwa na utulivu kiuchumi na ukuaji endelevu jumuishi. Mheshimiwa Spika, katika kipindi kinachoishia Aprili 2019, serikali ilichukua hatua mbalimbali za kuongeza ukwasi kwenye uchumi ili kuziwezesha benki na taasisi za fedha kuongeza utoaji wa mikopo kwa sekta binafsi kwa ajili ya kuendeleza shughuli mbalimbali za kiuchumi. Hatua hizo ni pamoja na kutoa mikopo ya muda mfupi kwa benki, kununua fedha za kigeni kutoka katika benki za biashara na taasisi za serikali, kushusha kiwango cha riba ya mikopo kwa benki mwezi Agosti 2018 kutoka asilimia 9.0 hadi asilimia 7.0 na kulipa malimbikizo ya madai mbalimbali ya wakandarasi, watoa huduma na watumishi, ambapo takriban shilingi bilioni 598.4 za madai yaliyohakikiwa zililipwa kati ya Julai 2018 na Mei 2019. Mheshimiwa Spika, hatua hizi zilisaidia kuongeza
Waheshimiwa wabunge, ningeliwaombeni sana. Hebu tumsikilize Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Hii ndio hali ya uchumi wa taifa. Baada ya hapo tunatakiwa tuchangie. Sasa kama hatusikilizi, Mheshimiwa Waziri endelea.
Mheshimiwa Spika, hatua hizi zilisaidia kuongeza ukwasi kwenye benki na taasisi za fedha pamoja na kushusha riba katika masoko ya fedha, ambapo katika kipindi cha Julai 2018 hadi Aprili 2019 riba ya siku moja katika soko la fedha baina ya benki za biashara, yaani overnight interbank cash market rate, imeendelea kuwa tulivu katika wastani wa asilimia 3.18 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.67 katika kipindi kama hicho mwaka 2017-18. Riba za dhamana za serikali zilifikia wastani wa asilimia 8.07 katika kipindi cha Julai 2018 hadi Aprili 2019 ikilinganishwa na asilimia 7.75 katika kipindi kama hicho mwaka 2017-18. Vile vile riba za mikopo inayotolewa na benki za biashara zilishuka kidogo na kufikia wastani wa asilimia 17.135 katika kipindi cha Julai 2018 hadi Aprili 2019 kutoka wastani wa asilimia 17.93 katika kipindi kama hicho mwaka 2017-18.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.